Afya ya miili yetu au ustawi wa maisha yetu kwa ujumla unategemea na nini kinachoingia, kinacholishwa kwenye nafsi zetu sisi. Taarifa zinazolisha nafsi zinaweza zikawa ni nzuri au zikawa ni taarifa zilizo mbaya. Taarifa zinazolisha nafsi zinaweza zikaingiza giza au uharibifu, au zikaingiza nuru, zikajenga nafsi zetu na zikatupa afya ndani ya nafsi zetu. Nafsi iliyoharibika yaweza haribu mwili na maisha ya mtu kwa ujumla. Maana katika nafsi ndipo kulipo na akili, ndipo kulipo na hisia, ndipo kulipo na utashi na willingness ya mtu ya kufanya hichi au kutokufanya hichi. Kwa hiyo nafsi isipolishwa chakula fasaha sahihi italeta uharibifu kwenye mwili, na sio kwenye mwili tu, hata kwenye maisha ya huyo mtu husika. Yesu anazungumza kwenye Yohana sura ya 6 mstari wa 48 mpaka 63. Anawaambia Wayahudi akiwa katika mwili, Yesu anawaambia Wayahudi kwamba mimi ndiyo kile chakula cha uzima. Anawaambia mtu akinila mimi na kunywa damu yangu, basi hataona mauti, hatakufa. Anasema baba zenu Wayahudi ninyi, baba zenu katika kipindi cha Musa walipotolewa kule Misri kwenda nchi ya Kanani, baba zenu walikula mana kutoka juu, kutoka angani na wakafa. Walikula mana na wakafa. Lakini yoyote atakayenila mimi na kunywa damu yangu, mimi Yesu Kristo, hatakufa, bali atapata uzima wa nini? Uzima wa milele. Akimaanisha yoyote atakayeamini, yoyote atakayekiri na kutangaza kile nilichokifanya au kile nitakachokifanya, atauona uzima wa milele. Mithali sura ya 18 mstari wa 20, Biblia inatuambia,
Tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake.
anasema tumbo la mtu litajazwa chakula cha kinywa chake, atajazwa matunda ya midomo yake. Ikimaanisha kile ambacho kinachomtoka mtu kinywani ndicho kinachoshibisha nafsi ya huyo mtu. Kama vile chakula kinavyoshibisha tumbo la mtu, ndivyo maneno yanayozungumzwa kwenye kinywa cha mtu au kwenye vinywa vya watu yanavyojaza nafsi ya mtu husika. Anaendelea mstari wa 21, anasema uzima na mauti upo katika uwezo wa nini? Wa ulimi. Wale watakaopenda kutamka uzima watakula matunda, watashiba matunda ya uzima wanaotamka. Na wale watakuwa wanatangaza uharibifu, mauti, kushindwa, kukataliwa, udhaifu, watashiba, nafsi zao zitashibishwa wa kile wanachotangaza na kukiri. Kula katika ulimwengu wa roho tulisema ni kusema, ni kukiri, ni kutangaza. Baada ya kuamini ndani ya moyo wako kile unachokitangaza, namna unavyojiona huko ndani yako ndiyo inalisha nafsi yako. Namna unavyofikiri, unavyowaza na kutafakari ndani yako ndiyo chakula cha nafsi yako, kinaleta matokeo kwenye nafsi na maisha ya mtu mmoja. Biblia imesema kwenye Warumi sura ya 10 mstari wa 9 na 10, imesema mtu anapoamini anahesabiwa haki moyoni mwake, lakini anapokiri kile anachokiamini ndani yake anapokea wokovu. Kwa lugha rahisi, kuamini ni jambo moja. Leo katika mwili wa Kristo, katika kanisa, wako watu wengi wanaoamini katika kazi kamilifu ya kidhabihu Yesu Kristo aliyoifanya pale Calvary kwa kuutoa uhai wake na kuutoa, kutununua dhambi zetu na kutupatanisha, kuturejesha ile mahusiano yaliyopotea kati ya sisi wanadamu na Mungu. Tunaamini, lakini nguvu ya imani yetu kwa Mungu, kwa Yesu Kristo, inategemea na ukiri wa kile tunachokiamini ndani ya mioyo yetu. Udhihirisho wa nguvu ya Mungu katika uponyaji. Yeye alikufa kwa ajili yetu ili atuponye, atuondolee laana, atuweke huru, atupe amani, atutue mizigo. Kwa kuamini tu ndani haitoshi, tunapaswa tuwe na ukiri na matangazo na matamko wa kile tunachokiamini ndani yetu. Ili kiweze kuleta udhihirisho, lazima tukikiri na kukitangaza kwa vinywa vyetu. Mwenye neema ya wokovu anayetembea na nguvu ya Mungu ni mtu sio anayeamini tu. Wengi wanaamini katika mwili wa Kristo leo, lakini wanaotembea na nguvu ya Mungu ni wale wanaoamini na kukiri kile wanachokiamini. Maana kupitia vinywa vyetu tunaumba vitu katika uhalisia wake. Tunaleta matokeo ya kile Kristo alichokifanya tunapokitangaza na kukisema kupitia vinywa vyetu. Kuna mtu mmoja anaongea naye hapa jioni leo. Waefeso sura ya 4 mstari wa 29, Biblia inasema,
Neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia.
anasema neno lolote lililo ovu lisitoke wapi? Vinywani mwenu, bali mtoe maneno yaliyo mema, ili iweze kuwapa neema na kuwafaa wale wanaosikia. Wengi leo wanaishi matokeo ya maneno ya uovu waliowatamka watu fulani katika jamii waliotokea, au wanaoendelea kuyatamka watu fulani, aidha katika familia tulizotokea, asili ya mazingira na makuzi na malezi. Wengi wanaishi yale maneno ya uovu yaliyosemwa au yanaendelea kusemwa. Anasema neno lolote lililo ovu lisitoke wapi? Vinywani mwenu, bali lililo jema, ili liweze kuwafaa wale wanaosikia. Biblia tafasiri nyingine inasema liweze kuwa encourage, liweze kuwa ni benefit kwa wale wanaosikia, liweze kufanya jambo jema kwa wale wanaosikia. Wengi leo wanaishi matokeo ya nani alisema, nani alinuiza, nani aliapa, aliapiza katika giza, katika madhabahu ya giza. Yale yaliyotamkwa katika giza ndio wengi leo wanaishi kwenye maisha yao. Mnamwona yule mama pale nimetoka kumwambia muda si mrefu. Roho Mungu ameniambia shetani alikuwa amekusudia uharibifu kupitia damu yake, aonekane na kansa ya damu. Lakini kuna mtu alitangaza katika madhabahu za giza. Kwa kuwa yeye alinena katika giza, nimemleta hapa na nimemuita na nimemtabiria, nimecancel, nimeoverturn, nimegeuza na kuondoa ule uharibifu uliotangazwa kupitia maneno ya kinywa cha mtu. Unakumbuka kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 23, ukisoma Hesabu 23 mstari kuanzia mstari wa kwanza mpaka 23, utamkuta mtu anaitwa Balaki. Balaki mtawala anatumia hongo kumuonga Balaamu ili akamlaani Yakobo pamoja na nyumba ya Israeli. Anasema nenda ukanilaanie Yakobo na nyumba ya Israeli. Balaamu anamwambia tengeneza madhabahu, weka sadaka. Baada ya kumaliza sema subiri nikamuulize Bwana, kile atakachoniambia ndilo nitachomwambia Yakobo na nyumba ya Israeli. Baada ya kuweka madhabahu mara ya kwanza, anaenda. Mungu anamwambia nilichokibariki hauwezi ukakilaani. Rudi kawaambie, kamwambie na Balaki kwamba alichokibariki Mungu huwezi kufanyaje? Huwezi kukilaani. Anarudi tena. Balaki anamwambia hapana, kwa nini walifanyia hivi Balaamu? Kwa nini unabariki watu ambao wanataka walaaniwe, waishi katika mateso na uharibifu? Anamwambia tengeneza tena madhabahu. Wanatengeneza, wanatoa na sadaka pale ya ng'ombe na mbuzi dume. Akati anaondoka, Mungu anamwambia tena, hauwezi ukatengua baraka niliyoiweka kwa watu wangu. Yaani kinywa cha mwanadamu hakiwezi kikatengua ile baraka, ule mbaraka Mungu aliyobariki.